Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mfuatiliaji wa Shafii TV? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video ambazo tunazidropisha on time. Ebana, moja kati ya updates ambayo ina trend sana especially huko South Africa ni kukamatwa kwa washikaji ambao wamemuua AKA. Of course tunafahamu kuwa Februari 10 mwaka 2023, yani 2023, kilitokea kifo cha msanii AKA na alipigwa na risasi na watu wasiojulikana. Ni kifo ambacho kilitachi watu wengi sana, kuanzia wasanii wa mataifa mbalimbali, lakini pia mashabiki wa AKA, of course watu wa kawaida, viongozi. Tuliona pia kifo ambacho kilikuwa kina majonzi mengi sana. Watu wengi walikuwa wamemposti AKA kwenye mitandao yao tofauti tofauti ya kijamii na kuandika caption tofauti tofauti kwa namna ambavyo walikuwa wanampenda. By the way, ni kifo fulani hivi ambavyo Shafii TV pia tulikipokea kwa masikitiko makubwa sana. Bana, nafikiri hakuna ambaye alikuwa afahamu uwezo mkubwa wa AKA, burudani ambazo alikuwa anazifanya AKA. Of course alikuwa ana ngoma kali by the way, lakini performance zake pia akiwa jukwaani ni performance ambazo zilikuwa na vibe sana, lakini siku kadhaa kabla ya kifo chake pia alikuwa pia anatarajia kuachia albamu yake, japo ilipanda of course kwa sababu familia yake wana password za digital platform zake. Of course ni kitu kizuri kwa sababu walipandisha albamu yake, na of course ni moja kati ya album ambayo inaendelea kufanya vizuri. Wakati tunakupa updates za kifo chake, pia tulikuwekea linki kwenye description zetu, linki za albamu yake. Of course watu wengi walikuwa wameenda kuipreview, wengi wali stream na kudownload. Of course wali appreciate kinoma noma. Lakini story kubwa ambayo tumekuletea this time ni kuwa watu sita ambao wamehusika na kifo cha AKA ambacho kilitokea Februari 10, 2023 tayari wameshakamatwa. Of course jeshi la polisi huko South Africa lilikuwa linaendelea kufanya uchunguzi na wakati klipu zinavujavuja tulikuwa tumeona pia baadhi ya watu ambao walikuwa wamemtarget na kumpiga risasi msanii AKA walikuwa wameonekana kwenye CCTV kamera wakati AKA anapigwa risasi. Sasa kubwa kama ambavyo nimekujuza last time kwa washikaji wako sita ambao hadi sasa tayari wameshashikiliwa na jeshi la polisi huko nchini South Africa na tayari wameshapelekwa mahakamani kwa ajili ya kuongea ni kwa nini wamemuua AKA. Lakini taarifa za awali inasemekana kuwa kuna mtu ambaye aliwatuma wampige risasi AKA Timensi waweze kumuua, na walilipwa pesa za Kitanzania thamani yake ni milioni 106. Hiyo ni thamani ya pesa ambayo walipewa baada ya kufanya mauaji, na washikaji wawili kutokea taifa la jirani huko nchini South Africa ndio washikaji ambao walibanwa sana na kuelezea kuwa tulipewa kiasi cha milioni 106. Of course walikuwa wamegawana gawana, lakini kesi iko mahakamani kama ambavyo tumekujuza last time, it means bado inaendelea na bado haijajulikana kuwa ni kwa nini waliweza kumuua AKA na ni nani ambaye aliwatuma na aliwatuma kwa lengo gani. Bado uchunguzi unaendelea, na kama ambavyo tumekujuza last time kuwa kesi tayari iko mikononi mwa jeshi la polisi na tayari imeshafikishwa mahakamani, na of course utakuwa unaona washikaji ambao wamehusika na hayo mauaji ya msanii AKA. Lakini pia msanii AKA wakati anauawa hiyo siku ya Februari 10, 2023 aliuawa pia na mshikaji wake ambaye na yeye pia alipigwa risasi. Mshikaji alikuwa anafahamika kwa jina la Tips, of course kama sikosei ni mshikaji wake AKA ambaye na yeye pia aliuliwa siku hiyo hiyo ya Februari 10, 2023. Of course ni kifo fulani hivi ambacho Kilikuwa kina majonzi mengi sana, of course especially kwa mashabiki wa AKA, ndugu jamaa pamoja na marafiki wa AKA, kwa sababu kila mmoja namna ambavyo walikuwa anautolea wasifu wa AKA, alikuwa anasema alikuwa ni mshikaji fulani hivi mtu poa. Tuliona pia hadi wasanii wa Bongo wakina Diamond Platnumz, wakina Mbosso na wasanii wengine waliweza kuappreciate kazi zake wakati wa uhai wake. Bana, mi sina mengi sana. Hiyo ni taarifa ya awali ya washikaji ambao wamekamatwa na kufikishwa mahakamani kwa kosa la kumuua AKA pamoja na mshikaji wake Tipsy, na hizo ni taarifa za awali. Kwa hiyo kama kutakuwa na taarifa nyingine zaidi ambazo zitakuwa zinaendelea baada ya kufanya uchunguzi zaidi kwa ni kwa nini waliweza kumuua na ni nani ambaye aliwatuma, tutakujuza pia kupitia Shafii TV. Kwa hiyo hakikisha unakaa karibu na Shafii TV, lakini kwa wewe ambaye bado haujasubscribe kupitia Shafii TV, basi bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini na bonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na video zetu zote ambazo tutakuwa tunazidropisha on time, lakini hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Threads, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Ebana, mimi na sign out muda huu till next time. So niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Bye bye.